Michezo Live. Cheki sasa.
Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Ukizungumzia kipaji halisi, basi jina la Mo Mohamed Bajaber haliwezi kukwepwa. Jamaa anajua mpira, hilo halina mjadala. Kwenye V1, Bajaber ni moto wa kuotea mbali. Ana kasi, ana akili, ana ujasiri na anaweza kumbadilisha beki mwelekeo mara moja. Huyu ni aina ya mchezaji anayewafanya mashabiki wasimame viti. Lakini sasa, mpira wa ushindani hauishii kwenye kipaji pekee. Swali kubwa linakuja hapa, anaweza kudumu? Wakati Simba SC wanamsajili Bajaber, binafsi nilipata nafasi ya kuzungumza na wakala mkubwa wa soka kutoka Kenya. Aliniambia wazi kabisa, Mohamed Bajaber ni bonge la mchezaji, ana talent ya juu sana, lakini ana tatizo moja kubwa. Akaniongeza kwa kusema kuwa kiasili, jamii ambayo Bajaber anatoka inazalisha watu laini kimwili, hawana mwili mgumu wa kuhimili misimu mirefu ya ushindani. Ndiyo maana kwa macho ya uchambuzi haishangazi kuona Bajaber akipata majeraha mara kwa mara. Ukiangalia uhalisia wa mambo uwanjani, Bajaber hawezi kucheza mechi 5 mfululizo. Anaweza kucheza mechi 2, 3 kwa kiwango kizuri, halafu pancha. Anaingia majeruhi, anakaa nje mechi 8, 10 na Simba wanabaki wanaziba pengo. Na hapa ndipo tatizo kubwa la Simba linapoanzia. Kama ningekuwa kiongozi wa Simba SC kwa wakati huu, nisingesubiri. Ningeingia sokoni mara moja kutafuta mchezaji mpya wa kazi, mchezaji anayekuja kufanya tofauti, sio mchezaji wa vipande vipande. Simba kwa sasa wanapitia wakati mgumu, wanahitaji watu wa kazi, watu wa kupambana, watu wa kubeba timu kila wiki. Ukweli mchungu ni huu: Mo Mohamed Bajaber ni injury prone, ana kipaji lakini mwili haumruhusu. Na tatizo halipo kwa Bajaber peke yake. Simba bado hawana namba 10 halisi mwenye ubunifu wa kuendesha mashambulizi. Maema naye amekwama, hana ile consistency ya kuamua mechi kubwa. Kwa hiyo Simba wanahitaji nini? Wanahitaji 10 wa kweli, mchezaji wa ubunifu anayecheza mechi mfululizo, anayesoma mchezo, anayeunganisha kiungo na washambuliaji. Bila kufanya maamuzi magumu sokoni, Simba wataendelea kuumiza mashabiki wao kwa sababu mpira wa ushindani hauvumilii wachezaji wa hospitali.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.